Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unatega sikio lako kunifuatilia kupitia chaneli hii ya Yerusalemu TV, ukiwa ndani ya taifa hili la Tanzania na nje ya taifa hili la Tanzania. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, tukitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu na tukinyoosha mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na pale ambapo umepindishwa usipate kujua kweli, basi hiyo kweli ipate kukuweka huru. Kabla sijafikisha ujumbe wa kile nilichokiona kwa habari ya maeneo, baadhi ya maeneo ya vituo vya upigaji kura katika taifa hili la Tanzania kwa watu kutokujitokeza kwenda kupiga kura, basi na tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru, ninasema asante kwa kunipa neema na kibali tena niweze kusimama kwa ajili ya kusema kile ambacho umeweza kunionyesha. Maana ukasema nimekuweka kama mlinzi ili ulionalo upate kulitangaza. Nami ninakushukuru nikiamini Roho Mtakatifu unayenifundisha, unayenishauri, unaonielekeza na jinsi ambavyo Roho wa Mungu utakavyomshuhudia ndugu mtazamaji na msikilizaji juu ya maono ambayo umeweza kunionyesha Bwana, na ili niweze kuyatangaza kama ilivyo ada. Ninakusihi Roho Mtakatifu uwe pamoja nami tangu mwanzo hata mwisho. Ninamsihi pia mtazamaji na msikilizaji popote pale anapotega sikio lake kusikiliza, awe pamoja nami kupitia kipindi, kupitia ujumbe huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, katika jina la Yesu, amen. Basi moja kwa moja kama nilivyotangulia kusema ya kwamba katika neno la Mungu linaniambia nimekuweka kuwa mlinzi ili uyaonayo upate kuyatangaza. Na kuna mtu anaweza kunihoji kwa habari ya mlinzi. Na maanisha mlinzi ni kama mtu unayemweka katika geti, yeye ndo anaweza akauona uhatarishi, akaona shida inayojitokeza, na yeye akapaswa kutoa taarifa kwa wale ambao wako ndani. Basi ikiwa tuko ndani ya taifa hili la Tanzania na walio nje pia taifa la Tanzania, hakuna ambaye hajui kwamba tuko mwaka wa tarehe za mwishoni kabisa za uchaguzi ambao unatarajiwa kufanywa tarehe 29 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2025. Lakini wakati huo yapo ambayo Bwana ameweza kunionyesha kama mlinzi katika kile ambacho kitakachotokeza kwa hiyo tarehe 29. Cha kwanza, Mungu akanichukua katika roho wa Bwana na kunifikisha katika maeneo baadhi ya vituo vya upigaji kura, na kufika maeneo hayo na hapakuonekana mtu kabisa. Na wakati yupo mmojawapo tu ambaye alikuwa kama anafikia katika eneo hilo la upigaji kura, ilitoka hasira kali iliyowaka ndani ya Mungu kwa kumuuliza kwamba ni kweli unatoka kupiga kura, lakini katika kupiga kura ni nani ambaye unachuana naye au ni nani ambaye unaona kwamba wana ulinganifu ambao unaweza ukawapa challenge watu kuweza kusema unajitokeza kupiga kura. Kwa hiyo niliona hasira kali ya Mungu ikiwa imeshuka juu ya mtu huyo mmoja. Naweza nikazungumza kwamba mmoja, lakini kituo kilikuwa hakina mtu. Hata huyo aliyekuwa anahudhuria huyo mmoja akiwa katika njia ya kuelekea hapo, ndipo hasira ya Bwana iliwaka juu ya mtu huyo. Na barabara niliziona zikiwa tupu, hakuna gari ambayo nilikuwa naiona kupitia barabara hiyo ambayo Bwana aliweza kunionyesha. Na niweze kusema katika maono hayo niliyoona, nafikiri kabisa ni katika mkoa wa Dar es Salaam, maana ndio mkoa ulio na magari mengi, na hiyo njia ikiwa tupu, hakuna gari inayotembea katika maeneo hayo. Na kulingana na maono hayo, nilijikuta najioji sana kwamba Kulikoni watu kutokujitokeza? Je, ni kwa sababu ya hali halisi ambayo inaendelea nchini kwa hofu za watu kujitokeza siku hiyo kufanya maandamano, ambao kupitia maandamano hayo yapo ambayo yanatolewa na uongozi, iwe ni wa jeshi, iwe ni wa polisi, kwamba siku hiyo hatahitajika mtu yoyote kujitokeza kwenda kufanya maandamano. Na yamkini je, kila mtu amejikuta akisema siwezi kutoka, maana kunaweza kukawa kunatokea hali ya mapigano au hali ya uhatarishi, ama ndani ya mioyo ya Watanzania moja kwa moja wanaweza wakawa wanajioji kwamba yamkini tunaenda kupiga kura kwa ajili ya rais anayechuana na nani. Kwa hiyo hayo yote ninayaacha kwenye akili zako na fahamu zako ukae kutafakari, lakini juu ya kile ambacho nimekiona mimi nakitangaza kama nilichokiona, ili uone ni kwa kiasi gani ambavyo itatokea hali ya watu kwenye maeneo mbalimbali, watu kutokutoka kabisa kwenda kupiga kura. Kwa hiyo hii yote ni kwa sababu ya hali ya hofu zinazoendelea kwamba kukiwepo maandamano yamkini kunakuwa na vita, kwa sababu hali ya watu kujikuta pia wanaweza kushindwa kupiga kura hizo ni kutokana na tetesi mbalimbali ambazo ziko nchini, kwamba kila anayeweza kuzungumza kwa habari ya uchaguzi uwe wa haki, uwe wa uhuru na haki, uwe wa amani, uwe na hali ya watu kuto kuchukua haki ya mwenzake, kutokuiba haki ya mwenzake, imefikia watu hao kudhibitiwa vikali, kuchukuliwa, kupotezwa na namna mbalimbali. Kwa nafikiri hivyo pia vinaweza vikawa vimewakaraisha sana na kuwachosha Watanzania na kuichosha mioyo yao, na wengi yamkini katika mioyo yao wengi wao wakitamka, yamkini ninaenda kupiga kura kwa sababu ipi, yamkini ninaenda kufanya hivi kwa lengo lipi, ikiwa wengine tunajua wako kwenye vyama mbalimbali, lakini yamkini pia ambao pia hawatajitokeza ni wale ambao nao ambao kila mtu ananadi chama chake. Mwingine atakuwa NCCR, mwingine atakuwa TLP, mwingine atakuwa ACT Wazalendo, mwingine atakuwa Chadema, mwingine atakuwa CCM. Kwa hiyo na kuachia tafakari hiyo ambayo imeonekana kwamba watu watajikuta hawajitokezi kwa sababu yamkini wana chama chao labda cha demokrasia na maendeleo ambacho wao wanasema no reform no election, na tukiona yamkini kufungiwa au kuondolewa kwenye unyang'anyiro wa kiti cha urais ama kiti cha ubunge na udiwani. Kwa hiyo imebeba mapana mengi sana kwamba ni nini nyuma ya pazia, kwamba kwa nini Watanzania wengi hawatajitokeza kupiga kura. Kwa hiyo asomaye na afahamu. Nimeacha tafakari hii kwamba uonapo mema ufurahi, uonapo mabaya ufikiri kwamba katika fikra za Watanzania na katika mitazamo ya watu wengi, kwa nini Mungu kunionyesha maono hayo? Je, ni kiasi cha watu kuchoka? Je, ni kwa sababu ya yale ambao wanayadai kama wapiga kura na wale wapigiwa hawavipati vile wanavyovistahili kupitia uongozi, ama ni kitu gani? Ama je, ni kwa sababu ya vitisho vinavyotokeza kupitia jeshi ama polisi? Ama je, Ni kwa sababu tu chama chao ambacho pia ni sehemu ya chama kilicho na nguvu pia ambacho ni Demokrasia na Maendeleo, ambacho kimeondolewa na hakipo katika daftari la hao wapiga kura ambao itafikia wasiweze kutokeza. Basi ni tafakari ambayo nataka nikuache nayo, ila nimetaka tu niwaonyeshe yale ambayo Bwana ametaka nionyeshe, kwa kiasi gani mioyo ya watu itakuwa mizito kujitokeza kupiga kura. Lakini mtambue ya kwamba kama uongozi wa nchi ya taifa la Tanzania, wanadamu huwa wanachoka, na ikifika muda mtu akavumilia akavumilia, wakati mwingine moyo ukichoka unachoka, na ukishachoka wanaweza wakaamua kufanya maamuzi yoyote mabaya ambayo yanaweza akaweka nchi katika sura sio tena ya kisiwa cha amani, bali ni kisiwa cha mateso, kisiwa cha vurugu, kisiwa ambacho watu walikuwa wakikimbilia wakisema kuna amani, lakini wakiona kwamba hapana, mbona katika taifa hili watu wananyamazishwa kimya kimya. Kwa hiyo naweza kurudia tena kusema hata mimi unayeniona natoa jumbe hizi, tuko katika hali ya tahadhari ya kutafutwa, kwa maana tunajua kinachoendelea, tunajua yote anayesema kweli, yamkini ipo oda imetolewa kwamba apotezwe, anyamazishwe, na tumeona jinsi watu kadha wa kadha, iwe ni maaskofu, iwe ni wachungaji, wameweza kukimbia katika taifa la Tanzania na kujificha. Kwa hiyo kile ambacho kinachoendelea katika nchi hii kinasikitisha. Tumekuwa kama wakimbizi, tumekuwa kama watu ambao hawana haki ya kuzungumzia chochote kwenye taifa lao, kwa sababu wakizungumza tu wanapotezwa. Lakini ukiwa mzalendo wa kweli, unaipenda taifa lako na kizazi kinachokuja, kwa sababu tunatenda haya kwa sababu ya vizazi vinavyokuja, watoto wetu, lazima tufungue vinywa na tuweze kusema, kwa sababu ni haki ya kila Mtanzania na ni wajibu ambao Mungu anataka kila Mtanzania ambaye anaipenda nchi yake kuwa na amani, anaipenda nchi yake kuwa na haki, maana haki huinua taifa lake, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Ikiwa basi haki huinua taifa, ni vizuri tukatenda yaliyo haki na ya kweli, ili nchi yetu ibaki kuwa katika kisiwa cha amani. Lakini kwa hali ilivyo nchini na sauti za watu wengi zinazosema zimeondoka nchini, zimekimbia kwa sababu ya kutafutwa, imekuwa ni hali ya hatari, hatari sana. Kwa hata mimi unaponiona niko katika vificho, lakini Mungu ameniambia ujumbe huu lazima utausema. Kwa hiyo nimeusema, nimeutoa kama anavyokuwa akinijuza, na niliwaambia kwamba atakaposema na mimi tena nitaendelea kuwaeleza, nitaendelea kuwajuza, lakini tukiwa katika hali ya vificho kutokana na kile ambacho kinatokeza kwa watu ambao wanachukuliwa na kupotezwa na kujikuta ndugu zao na jamaa zao wakibaki katika hali ya majonzi na simanzi. Lakini katika hili ambalo linatokea vilio vingi vikisikika na watu kupotezwa kwa sababu ya kutenda haki, havitawaacha salama wale ambao wanavitenda vitendo hivi, kwa maana kila lenye mwanzo huwa halikosi kuwa na mwisho. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho anena na taifa la Tanzania. Kupanga ni kuchagua. Mmechagua kutenda yaliyo maovu, mtalipwa maovu. Mmechagua kutenda mema, basi mtalipwa mema. Amen.